Us.
Naam, bila shaka asante sana kwa kukubali kujiunga nasi. Naamini kwamba tutakwenda sote kadi tama tufike tamati tangu zindua tutakapofika ukoko bila wasiwasi, lakini sasa kuna mambo mengi ambayo tumeandaa bila wasiwasi, sio?
All right, today being Thursday, we have been on a journey of learning so much about rice farming, but we are going to put that on a pause for now. We'll come back to it. However, today what we will be talking about is a sector that is getting a lot of interest, and that is the pyrethrum sector. Maybe something important that you need to know is Kenya was the leading producer for over 60 years when it comes to pyrethrum until the early 2000, until the sector started doing not so well. Now, one of the main reasons why there was a stagnation in the sector was the collapsing of the sole buyer, which was the Pyrethrum Board of Kenya. But good news is they are reviving the sector, and today we start our journey on pyrethrum farming, and we begin at the very top where we learn how to prepare land and a lot more. Take a look at our goal feature coming right up.
Nipo katika kaunti ya Nakuru. Hapa tumekuja kujifunza mengi. Nipo katikati ya shamba la Pareto. Safari inaanza rasmi kabisa kuhusiana na masuala ya Pareto. Kwa wale wanaozungumza Kiingereza watasema ni Pyrethrum. Hapa tutakufunza sana kama kawaida, Kenya's Gold darasani, kalamu, karatasi, andika, tekeleza nawe upate kufahamu mengi, kwa sababu tunakuhitaji uwe mkulima shupavu katika taifa la Kenya na vile vile kulisha taifa. Hapa tutakufunza kweli kweli, usikwende popote, maana safari hii tunakuhitaji. Bila wasiwasi, twende kazi. Baba, naona na mzigo kweli kweli.
Niko na mzigo kweli kweli wa mbolea, mzuri sana.
Kweli leo. Kazi safi unafanya, wacha nikusaidie hapa eh.
Okay.
Sasa wakati tunatembea, ndaomba kitu kimoja.
Okay.
Utasema jina lako na utuambie tuko wapi.
Naitwa David Gige, tuko kaunti ya Nakuru, Naivasha East Ward, pahali kunaitwa Maraigushu.
Ehe. Ehe. Sawa sawa.
Maraigushu.
Maraigushu.
Yeah.
Sasa hapa nina hii ni fork, right? Aha, hii.
Ni mbolea organic.
Ehe. Naona pia mkono wako.
Kuna kamba ya kupima.
Sasa tunajitayarisha kwa sababu ya nini? Tufanye nini?
Nitayarisha kwa sababu ya kutengeneza tuta ya pyrethrum.
Okay. Sawa sawa basi. Naomba unionyeshe, alafu tutakusaidia pia kwenye unahitaji. Twende tu, shikilia hii.
Okay.
Acha nikubebea, haina noma.
Okay.
Ehe. Sasa tukifika hapa.
Kwanza unatayarisha shamba, unachukua hii jembe, unachimbua hii unalainisha yani.
Okay. Sawa sawa. So
Kwanza unachimbua, unalainisha nini, unachimbua hii mchanga
naomba unionyeshe, anza tuone, nione pia nisijipate kufanya vibaya.
hivi.
So ukishamaliza hivi, mbona tulainishe tukifanya hii kazi?
Ndio, kwa sababu ile seedling ni kidogo sana, haitaki mchanga ambaye si laini.
Okay. Naona pia udongo wako ni mzuri sana. Unaonekana kuna maji.
Kuna maji, kuna rutuba.
Okay. Umuhimu wa hiyo ni nini baba?
Ndio mbegu iwe na afya nzuri, iwe yani iwe vizuri.
Okay. Sasa kuna mtu ambaye anajiuliza sasa hivi ile mbegu yako wakati unachukua unaangaliaje ndio ujue kwamba mbegu yenyewe haitaharibika shambani?
Kwanza hiyo mbegu lazima ununue kwa wale wauzaji wa pyrethrum, halafu mpaka iwe certified kwa KEPHIS.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa labda mtu amekosea. Madhara ambayo yanatokea wakati umekosea unachukua mbegu mbaya ni yapi?
Inakataa kumea.
Okay.
Na kataa kumea na umeshafanya kazi kubwa namna hii, tunaona ni hasara.
Sawa sawa. So hii wakati unachimbua ama unachimba ni urefu gani?
Hii ndio iweze kwenda kwa kuota eka ile ya shambani hapa mpaka iwe 20 yards.
Okay, miguu. Sawa sawa. So hiyo ni umesema?
Hiyo ni kama mita 20.
Swali kubwa, Umesema kwamba wakati unapima lazima uangalie shamba ambalo uko nalo nyumbani. Sasa kuna mtu ambaye ana shamba la point 1, anachimba kiasi gani seedbed?
Anaweza chimba tu hata kama ni mita 2.
Okay. So ile seeds tunaweza hesabu ama tunaweka tu?
Au unaweka tu.
Okay. Bila ku
Provided ni sasa hiyo ya kujaa kuota hiyo inakuwa inapimwa 250 grams. Lazima iende 10, 20 meters.
Okay.
Yani kwa miguu ni 20 20 yards.
20 yards.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa tumechimbua hivi. Tumechimba tuko hivi. Sasa nini inafuata? Kinachofuata baada ya hapa?
Kinavotoa baada hapo sasa ni kulainisha namna hii sasa hivi.
Okay. So tu magugu.
Unaenda ukitoa hii nini ya juu hii.
Okay. Sawa sawa. Muhimu wake ni nini? Mbona tunafanya hivi?
Ndio pawe laini, yani pawe. Yani hiyo mbegu isije ikafunikwa na hii majani hii.
Okay. Sawa sawa. So wakati
Kwa sababu inataka pahali ni sana.
Okay.
Pahali safi.
Oh. Wakati kunatokea labda asijafanya kwa uzuri, hauna utaratibu, kutandaza kwenyewe si kuzuri, pia hasara ipo. Okay.
Kwa sababu hiyo mbegu haitatoka vizuri kwa sababu imefunikwa funikwa. Hiyo mbegu inakuwa delicate sana. Ikifunikwa nini yake mwisho wake yani inakataa kumea.
Okay. Sawa sawa. Baada ya kutandaza sasa nini inafuata?
Hasa unapima pale, unapita mita 1.
Tufanye basi. So tuweke chini.
Unachukua hii, nakuja hapa kwanza, napima hivi.
Sasa.
Sasa wapi mita 1?
Sasa wewe unionyeshe.
Futi 3 hivi, nakuja dhiti hapa hivi,
Oh, tatu. Mpaka ifike hapo.
unapima hivi ndio iwe laini. Tena nakuja hapa unachukua futi
Tena. Iko sawa sasa.
iko sasa, iko sawa.
Kupima vizuri kwa yule mtazamaji ambaye anatazama, ni muhimu sana upime hapa kwa sababu gani kubwa?
Ya
Kuna mtu anajiuliza hivyo.
ni kwa sababu ya mbegu yako, kiasi ya mbegu, yani kiasi cha mbegu kipelekane na pahali umetengeneza.
Okay. Okay.
Usitengeneze na kubwa nini, ndio isiende mbegu mingi mingi ama kidogo.
Sawa.
Sasa ukipata pahali pa wakati wewe unaweka, utajua hiyo kiasi ya hiyo mbegu itaenda hiyo mita yote.
Ikuletee hasara bure. Sawa sawa. Next.
Next unachukua uma sasa unatengeneza hivi hapa hivi. Kutoka hapa sasa unatengeneza nini hivi.
Kama
Kama kamtaro hivi ndio ijiinue.
hata mimi nitengeneza
Mpande wa kwako kulinganisha na nini tu.
what hii line tu.
Nafuata hiyo koja.
Nisitoi.
Usitoe hiyo. Sasa tengeneza. Rudia pale tu.
So nianze hapa.
Ijanisha na kamba hivi. Sasa iko sawa sasa.
Tuende kwingine pia.
Hata mpande ule mwingine fungilie pale. Kuja na hiyo. Sasa inataka iwe straight.
Okay. So umuhimu wa kufanya kuwepo na mtaro hapa nini?
Ndio ndio nini tuta yako iwe juu.
Oh.
Inaitwa down sinking.
Okay. Baraza kidogo
Sasa unaanza hivi hapa hivi. Sasa unakuja hivi. Sasa unaendelea na vile ulitengeneza hii nini hivi. Si unaona? Unaenda ukitoa hii
mpaka iwe safi kabisa.
mpaka iwe clean, isiwe na uchafu.
So wakati unatayarisha huu unaweza chukua muda gani ndio ujue kabisa uko sawa sasa?
Naweza chukua 30 15 minutes.
Okay. Hiyo unafanya inaitwaje?
Sasa hii inaitwa kutandaza hivi. Unaweka kama unaweka kaukuta kidogo hivi.
Okay.
Ni
Oh, kule kando kando. So hapa katikati kae kuna shimo tena.
katoka inaitwa down sink. Tuta kuna uplifted Kuna tuta mara mbili uplifted na hii down second. Sasa hii down second tunaipenda kwa sababu kuweka maji haipotei.
Oh, so muhimu wake ni maji.
Inalala hapo.
Sasa kuna mtu anajiuliza, wewe wakati mmoja unaweza ukitengeneza hivi unauza kuuzia watu, labda wakati unatengeneza
Ule kuuza nini?
kuuza hizi, ukishapata sasa miche yako unauza.
Nauza na ule mtu interested.
Okay. Unauza shilingi ngapi kwa moja? Kwa moja unauza shilingi ngapi?
Inategemea kwa ya kuota tunakuwa na ukiwa umetengeneza unauza 5,000 kwa tuta hiyo ya nini?
Kwa kota.
Ya.
So kumaliza hiyo kota inataka miche mingapi? Inaweza itaka hizo miche mingapi? Hiyo miche.
Nataka kuota inaendaga nini 100 grams ya mbegu.
Oh. Sawa, twende next.
Sasa kuanzia hapo unaanza kutengeneza furrows. Unafanya namna hii.
Okay. Unatumia mkono wako hivi.
6. Mkono hii inakuwa 6 inches, 6 inches.
Oh, hii imekaa hivi. Okay.
Sasa kufanya hivi sasa unakuja hapa hivi.
Acha nikufanyie hivyo. Twende ingine.
Hivi. Iwe unachana 6 hivi.
Okay. Kwa nini? Mbona tufanye hivi?
Ndio isichomane, isiwe nini?
Oh. Ising'ang'anie vyakula.
Ising'ang'anie vyakula.
Okay. Tukiwa hivyo sasa.
Sasa hii inakuwa nini half inch.
Okay.
Hivi.
Oh, kwenda chini. Oh. Okay. Pia kuna mtu anauliza maswali mengi tu kwa mkulima. Sasa mbona nisipitishe iende 1 inch?
Kwa sababu ukiweka chini sana, ukishaweka maji, hii mchanga itafunika na hii mbegu ya mawe ya Pyrethrum itakagi kufunikwa.
Okay. So sawa. So tusiende mbali sana, tufanye hapa sasa hii kazi kwenye umenionyesha yote, kwa sababu of course tutarudia hapa. Naomba tu tufanyie hapa hapa. Nini nafuata hapa?
Sasa kufuata hivi, sasa unaleta hii. Hii ni organic. Hii si farm, not farm yard manure, hii inakuwa organic. Unachanganya hapa, kuna makaa, kuna jivu, kuna hii majani hii ya mashambani na kuna ile farm yard ile either ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya sungura ama ya kuku. Unachanganya. Sasa hii unakuja unaweka hapa kwa hii nini hivi.
Okay. So lazima
Lakini hii haiwezi choma mbegu.
kwa sababu ni organic.
Ni organic. Sasa fertilizer ile ya dukani hiyo ndio huwa inachoma. Lakini hata hiyo ni inakuwa ni sawa provided. Sasa hii mambo tunataka tuende organically.
Oh.
Hata hatutaki tuende chemically.
Kuna mtu anajiuliza baba, bado hiyo organic umuhimu wake ni nini?
Sasa ndio Umuhimu wake haina madhara yoyote kwa binadamu ama kwa mmea.
Okay.
Hata ikienda shambani.
Sawa sawa. Haya, tuende basi next.
Sasa kitoka hivyo unachanganya kidogo hivi.
Oh. Sawa sawa.
Ndio ichanganye na mchanga. Sasa unaleta mbegu yako.
Okay. Sawa.
Sasa kutoka hapo tu ni mbegu. Ukishamaliza kuchanganya mbolea hii ya organic na mchanga katika furrows, katika hii tumitaro, hapo sasa unachukua mbegu yako na unaweka kwa container ambayo ni open, ambayo utaweza kuingiza mkono yako pale, utaweza kushika mbegu yako hivi.
Okay. Hii mbegu inafananaje? Wacha kuna mtu anajiuliza sasa hii mbegu inakaa.
Nakaa hivyo.
Okay.
Hata namwaga kiasi tu hivi.
Naona tayari imeanguka ikaenda kando ya line. Sasa wewe unafanya?
Hiyo inakaa tu hivyo tu. Hata ikianguka hapo ni sawa, itamea tu hapo. Sasa next ni kufunika.
Okay. Nifunze tena. Acha nishikie.
Unachukua nyasi, Pyrethrum haifunikagwi. Inakaa hivyo, inaweka kwa kuweka kwa faro hauwezi funika. Ukifunika haimei.
Lakini kuna mtu labda pengine anashangaa ile nyasi pia labda italeta madhara kwa mbegu yake.
Hawezi kuleta madhara.
Usaidi, mbona ni nyasi? Mbona nyasi?
Kwa sababu ile mbegu isipigwa na jua direct ama kitu kingine kutoka juu kama baridi ama hii frost. Lazima iwe imekauka.
Mbona imekauka hiyo?
Kwangu ile imekauka ni vizuri kwa sababu najua inaweza kuwa ina maji, inaweza kumwagilia kwa hiyo mbegu ikikauka. Na sio nyasi tu, unaweza chukua residue zingine ambazo zimekauka. Sasa unawekelea hivi.
Lakini unatandaza hivi, lakini sio weke mingi ambayo itafunika sana. Iwe ina drain light na hewa.
Okay. Umuhimu wa jua na mbegu kama hiyo, ukitaka hiyo sunrise, hizo rays zikuje hapa, umuhimu wake ni nini?
Ndio iweze kugerminate.
Haya, tuzungumzie
Kwa sababu ikitaka kugerminate lazima itake heat na maji, halafu na hiyo nini bora ingine iko huko. Ukishafunika halafu unaweka maji, sio maji mingi, maua haitakagi maji mingi kwa sababu hujafunika ati kuna maji unataka ipetete mpaka kwa mbegu. Sasa hii mbegu iko juu, sasa inataka maji kidogo tu fresh hivi, hiyo imetosha.
now. Maji umemwaga leo, utarudi lini tena kuongeza maji?
Kila siku
Baada lini, miezi siku ngapi?
kuanzia 18 days mpaka 21 days.
Okay. Sasa baada ya kuchipuka imetoka chini. Sasa what follows?
Ikifika 21 days unatoa hii. Hii unatoa yote. Halafu kama kuna jua sasa itakuwa imechomoka, imeweka two leaves ambayo zimekaa hivi. Sasa hiyo ndio utaifunulia. Kabla hajatoa hiyo tuli, yani matawi mawili, usifunue.
Naam, so unaweza nionyesha?
Sasa tuangalie tu kwa hii.
Oh, hii tayari. Okay.
Ufunua kidogo hivi. Funua kidogo.
Nifunue.
Sasa hii iko karibu tayari kutolewa.
Okay.
Toa hii gunia hii.
Oh, okay. Yote hii. Mbona ulitumia hii kwa ama ni same tu, wakati mwingine unaweza funika na hiyo.
Unaweza hiyo, bora tu ni kitu ambayo itaingiza nini. Sasa kisha hii sasa inakuwa namna hii. Sasa ikiwa namna hii, sasa hii ni maua hii. Ikiwa two leaves, ndio hii.
Inaonyesha two leaves.
Sasa ikiwa hivyo
Unafunua hivyo.
unafunua.
Yana inakaa hivyo ama inakaa.
Kama kuna jua kali wakati msimu wa jua, unaweka tuta juu. Unaweka miti alafu unainua juu. Hii nini yako unainua juu. Unainua namna hii. Sasa unaweka hivi. Unaiwekea either net, unaweza weka net ama hiyo majani tu unaweka, unainua juu hivi, inakaa. Sasa unaiwekea hii tuta ya jua isipendelete.
So ile okay.
Wekelea.
Nice one baba. Umeeleza vizuri sana. Kuna mtu ambaye
Sasa kuanzia unajua sasa kama unajua ile sasa ni young sana, ukishafunuliwa inachomwa sana, ni mpaka baridi inaichoma ile nini, ile blight.
unafanya nini ndio uhakikishe kwamba ile tunaita survival rate isiharibike, unahakikisha aje?
Unahakikisha kwanza ukifunua unachukua Ridomil ama Golda Mix, unapiga hii ya baridi. Ukishafunua unapiga hiyo dawa. Juu ya baridi. Maua tu ni kuzuia baridi kwa sababu haikuliwi na wadudu.
Okay. Sasa ukishafanya hivi umeraise, sasa tunasubiri miezi mingapi ndio tuhamishe sasa kutoka hapa kwa
Miezi 2.5 mpaka 3.
okay. Alafu tunapeleka shambani.
Utapeleka shambani.
Kila kitu tayari.
Iko tayari.
Baba, mwalimu mzuri sana.
Asante.
Nimejifunza kweli kweli. Ningekuwa na mtihani kesho basi ningepata alama A.
Asante.
Ukitoka hapo umesikiliza Pareto Shambani, zao zuri kweli kweli ambalo taifa la Kenya lilitambulishwa mnamo mwaka 1928 na vile vile kuhawilishwa na kusafirishwa kama mahuruji taifa ya ng'ambo mnamo mwaka 1933. Na sasa safari yenyewe imeanza katika kipindi Kenya's Gold, na itakuwa ni radhi kwako upate kufahamu inakwendaje shughuli hii bila wasiwasi. Hii ndio tunasubiri. Emmanuel Terer, Kenya's Gold.